Yes, mwana sawasawa Digital, hope uko poa kabisa. Kumekuwa kuna matukio mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea na niko na taarifa ambayo inahusu bana takriban watu watano wameweza kupoteza maisha kwa kuweza kupigwa risasi kutokea huko bana New York nchini Marekani. Matukio kama haya yamekuwa yakitokea baadhi ya sehemu, lakini tukio hili pia limeweza kusikitisha sana kwa baadhi ya watu kutokana na the way ambavyo limeweza kutokea na kila kitu ambacho kimeweza kutokea hapo. Sasa taarifa linasema kwamba watu watano wameweza kuthibitishwa kuweza kufariki dunia akiwemo askari wa jeshi la polisi la New York. Askari huyo aliweza kukimbizwa hospitali ya New York ambayo inafahamika kwa jina la Presbyterian pamoja na mwanaume mmoja raia ambaye ndiye manusura pekee wa tukio hilo la kuweza kupigwa risasi. Kwa sasa hali yake ni mahututi lakini imeweza kutulia. Raia wengine wawili, mwanaume mmoja na mwanamke mmoja, waliweza kukimbizwa hospitali ya Bellevue lakini walifariki dunia. Mtu wa nne ni mwanamke aliyekutwa amefariki katika ghorofa ya 33 ambayo ni sehemu ya ofisi ya usimamizi. Pia kuna wahanga wengine wanne waliweza kupata majeraha madogo madogo katika wakiweza kujaribu kuweza kukimbia katika eneo la tukio. Sasa kamera za usalama za jengo hilo pia ziliweza kuonyesha mshambuliaji akiingia kwenye jengo hilo kupitia ukumbi wa mbele, akigeuka upande wa kulia na mara moja akampiga risasi askari wa NYPD. Baadaye aliweza kumfyatulia risasi mwanamke aliyekuwa amejificha nyuma ya nguzo. Aliendelea kufyatua risasi ndani ya ukumbi huo akimpiga mlinzi wa jengo hilo aliyekuwa amejificha nyuma ya dawati la usalama. Mwanaume mmoja pia aliweza kujeruhiwa ukumbini humo kama alivyoweza kueleza akiwa huko hospitalini akiendelea kupata matibabu. Sasa mshambuliaji pia aliweza kupiga simu na kuinua lifti, na mara lifti ilipofunguka mwanamke mmoja alitoka akimruhusu apite bila kumdhuru, kisha aliingia lifti na kuweza kupanda hadi ghorofa ya 33, sehemu ya usimamizi ambayo huko inapatikana katika ghorofa hilo. Akiwa humo aliweza kuanza kutembea huku akifyatua risasi ovyo ovyo. Mtu mmoja aliuawa katika ghorofa hiyo na baadaye aliweza kutembea kwenye korido na kuweza kupiga risasi kifuani. Watu wanne wasio na hatia wameweza kufariki dunia, miongoni mwao ni askari wa NYPD Didarul Islam. Askari Islam pia aliyekuwa mume wa familia na alikuwa na watoto wawili wa kiume, mke wake na alikuwa ni mjamzito na anatarajia kuweza kupata mtoto wao watatu. Alijitolea maisha yake kuweza kulinda usalama wa jiji, lakini aliweza kufa kwa ujasiri kama shujaa akiwa amevaa sare hiyo iliyokuwa ikiwakilisha ahadi yake jijini. Hili aliweza kufa kama alivyoishi shujaa wa kweli. So huyu alikuwa ni askari ambaye pia aliweza kufariki, moja kati ya matukio ambayo pia ameweza kutokea bana huko New York nchini Marekani. Mshikaji anaonekana kabisa alikuwa amedhamiria, lengo lake lilikuwa ni nini, hakuna ambaye alikuwa anajua, na matukio hayo yameweza kutokea. Takriban watu watano, mmoja mmoja alikuwa anauawa, na tunaona kabisa aliweza kutumia lift na kuweza kupanda mpaka ghorofa ya 33 ambako huko ndiko alikofika tena akaendelea kuendeleza na matukio hayo. Sasa maoni yako ni yapi kutokana na matukio haya ambayo yanakuwa yanaendelea kutokea? Ujangili umekuwa ni mkubwa katika sehemu ya baadhi ya dunia yetu pia, lakini pia nchi tofauti tofauti, kutokana na kutokuwa kuna usalama na vitu kibao sana kuweza kuendelea. So ikaweza kusababisha mpaka askari huyo na yeye kuweza kupoteza maisha. Drop comment yako hapo kwenye uwanja wa comments, utakuwa umefanya poa zaidi.